Kampeni rasmi za uchaguzi wa viongozi wa shirika la kibiashara la kitaifa imeng'oa nanga huku wanachama wake katika eneo la Bonde la Ufa kwa pamoja wakimteua Daktari Erick Ruto kuwania nafasi ya naibu mwenyekiti. John Wanyama na maelezo zaidi.
Wanachama hao walikutana mjini Eldoret kutoa msimamo wao. Kwa kauli moja wakamchagua Daktari Erick Ruto kuwania nafasi ya kitaifa ya naibu mwenyekiti katika uchaguzi utakaofanywa mwezi ujao.
We also want to protect the local business people, both the traders and manufacturers. We know in this country, most of the government projects are being done by foreign contractors.
Ruto ameahidi kuleta mabadiliko kwa wanachama na kuhakikisha biashara ndogo ndogo zinapewa kipaumbele. Wanachama wanasema wamefanya uamuzi huu kuhakikisha kuwa Bonde la Ufa linapata nafasi hiyo wakati wa uchaguzi utakaofanyika mwezi ujao.
The time has come that the chamber leadership should take the mantle and engage the governors, Council of Governors seriously so that they can create of easy of doing business to our people. Because without business, then the economy will collapse.
Ruto ameongeza kuwa wakati umefika wa kina mama, vijana na watu wanaoishi na ulemavu kupewa nafasi ya kipekee kufanya biashara na serikali ili nao wajikwamue kutoka lindi la umaskini.